E bwana, hatimaye Zuchu ameweza kuwajibu wale wote ambao walikuwa nahisi kwamba labda yeye pale WCB ameenda kwa sababu ya mapenzi. Unajua, baada ya mdada huyu kutambulishwa, watu wengi design kama walianza kujitungia tungia maneno, na yale maneno mimi nilikuwa nayaona ya kipuuzi tu, kwa sababu watu wanaongea bila fakti. Unajua, walikuwa wanasema kwamba eti Zuchu anatoka na Diamond kimapenzi bwana. Oh, mara Zuchu ana ujauzito wa Diamond, mara Zuchu sijui ni nini, anapoenda lazima Diamond awe naye nyuma, mara Zuchu sijui ni nini. Mimi nikawa naona ni upuuzi tu, na kweli Zuchu naye kumbe yale maneno alikuwa anayapata bwana, na baada ya kuyapata leo hii, jana ilikuwa jana jioni alipokuwa akifanyiwa interview na Times FM, na ameweza kujibu mambo yote ambayo yanaendelea kusikika kwenye mitandao ya kijamii. Unajua, watu wengi wanaamini kwamba Zuchu yuko pale kwa sababu ya Diamond na si kwa sababu ya kipaji chake, au sio? Yaani Zuchu yuko pale sababu anapendwa na Diamond, na ndio maana hizi skendo skendo za mapenzi na nini zilionekana kuhusishwa sana, na yeye mwenyewe anajikubali kutokana na kipaji chake. Diamond mwenyewe anasema kwamba Zuchu yuko pale sababu ya kipaji chake. Mameneja wanasema kwamba ya Zuchu yuko pale sababu ya kipaji chake, lakini wananzengo wanasema Zuchu yuko pale sababu ya Diamond, au sio? Sasa Zuchu ni mdada ambaye anaonekana hapendi shari, na kutokana na ushauri ambao alipewa pia na Diamond, aliambiwa kwamba asiwe mwanamke wa kujibizana na watu mitandaoni, kwa sababu akifanya vile inashusha usamani wake, na ndio maana ame maintain kunyamaza, hata kama kuna maneno tofauti tofauti ambayo yalikuwa yanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye, alikuwa ame maintain sana swala zima la kunyamaza, lakini inafika sehemu uvumilivu na kushinda. Unajua, unaweza ukanyamaza, lakini ikafika sehemu ukaona mbona kama sasa nataka kuzidi. Kwa hiyo Zuchu uvumilivu umemshinda na ameamua kufunguka kuhusiana na kile kitu ambacho kinazungumziwa sana mitandaoni. Sasa Zuchu jana, maneno haya hapa hivi ambayo alinukuliwa akiongea alipokuwa akifanya interview pale Times FM, na alipoulizwa kwamba vipi bwana kuhusiana na ushikaji wako ambao upo au karibu ambao upo kati yako pamoja na Diamond. Watu wengi wanasema kwamba design kama unajibebisha kwa Diamond ndio maana ukapata fursa ya kuingia pale WCB. Unajibebisha sana kwa Diamond ndio maana ukapata fursa ya kuwekwa pale au ya kupewa nafasi pale WCB. Zuchu kitu ambacho amekisema ni kwamba sikwenda kwa Diamond kujibebisha, sikwenda kwa Diamond kujibebisha. Sasa moja kati ya peji ya udaku imeweza kuposti habari na kusema kwamba msanii wa WCB ambaye ni Zuchu akihojiwa na redio ya Times FM alisema kwamba sikwenda kwa Diamond kujibebisha, nilifuata kipaji changu na hajawahi kunivunjia heshima. Unaona kwamba sikwenda kwa Diamond kujibebisha na hajawahi kunivunjia heshima, bali nilienda pale kukifuata kipaji changu. Anasema kwamba kuhusu marafiki na watu wa karibu, Zuchu anasema kwamba mimi sio mtu wa marafiki, nilionao hawazidi wawili. Kwa hiyo mimi mtu akiwa karibu yangu basi jua huyo ni familia yangu, malezi yangu yote nimelelewa hivyo, au sio? Anasema kwamba Zuchu si mtu wa marafiki, yani si mtu wa washikaji wengi wengi, makampani manini manini, kama ambavyo walivyo wanadada wengine, Gigy Money, Amber Lulu, sijui ana nani na wengine wengi kadha kadha, waga ni watu wa washikaji. Lakini Zuchu anasema kwamba yeye hana marafiki zaidi ya wawili. Ukikuta mtu yuko karibu yake basi jua ni familia yake na si rafiki yake, au sio? Ya, ni kitu kwanza kizuri kwa sababu unajua wanawake wengi design kama yani wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke akionekana yupo karibu sana na wanawake wenzake, muda mwingine anaweza akawa anapewa maneno mazuri, muda mwingine anapewa maneno mabaya, au sio? Ya, kutokana tu na kitu ambacho anakifanya. Unajua Zuchu ndo ameingia kwenye industry, so kuna mambo mengi nyuma ya pazia ambayo hajafahamu. So akiwa karibu na watu mbalimbali, unakuta anapotoshwa, anapewa vitu ambavyo ni sumu. Unakuta sometimes vinampoteza mpaka kwenye mziki wake mwenyewe. Lakini Zuchu anakataa na kusema kwamba yeye waga na marafiki wawili tu, japokuwa hajawataja, lakini anadai kwamba ukikuta mtu yupo karibu yake basi jua ni ndugu yake au ni mtu wa familia yake na si rafiki yake. Amelelewa hivyo toka yuko mdogo sana, au sio? Ya, tangu mdogo mno amelelewa hivyo.
E bwana, nikusanue kitu kingine ambacho maybe leo ulikuwa ukijui ni kwamba leo bwana ni siku ya kuzaliwa, siku ya mfano wa kuzaliwa au siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mamake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Mama huyu anampenda sana mtoto wake, anampenda mno, anampenda sana. Na inavyoonekana pia hata Zuchu anampenda sana mama yake. Kwa wote ni kama vile wanapendana, si kama vile wanapendana, au sio? Sasa Zuchu kupitia official ukurasa wake wa Instagram ameandika, amempost mama yake na kuambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba I love you mama, happy birthday mama yangu. Mungu akuweke, akupe afya njema ili ufaidi matunda yako na kupenda sana mama. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Zuchu amemtakia mamake maisha marefu ili aendelee kufaidi matunda ya mwanae. Unajua sasa hivi tu ndo Zuchu amepata kazi, amepata kusainiwa katika record label ya WCB. Kwa hiyo amekuwa msanii official kabisa. Kwa hiyo anamwambia mama yake kipenzi aendelee kuwepo duniani ili aendelee kufaidi matunda ya mtoto wake, au sio? Yeah. Naona hapa comment za watu ni nyingi sana. Uncle Shamte ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa hapa ambaye amecomment na kusema kwamba maisha marefu inshallah, Mungu atamjalia. Kuna mwingine akasema kwamba tujikinge na corona jamani. Kuna mwingine akasema kwamba happy birthday kwa mama mkwe, kwani mahari shingapi nilete? Akuweka vimoji fulani vya kucheka. Unaona kwamba happy birthday kwa mama mkwe, kwani mahari ni shingapi nilete? Kama ambavyo tunajua sasa hivi wanawake wengi wanajitangazia mahali wenyewe. Huyu Shamsa Ford yeye alisema kwamba milioni 20. Sijui ilikuwa ni milioni ya kitu kama hicho, milioni 20, basi unapata kumuoa. Diva the Boss ndio mwanamke ambaye ni ghali, gharama yake ni kubwa sana hapa nchini Tanzania, ambaye ni bilioni 1.5, maanake bilioni 1.5 au tunasema ni milioni 1,500. Kwa unaweza kuona kabisa kwamba mambo ni kasheshe, mambo ni barabara kwa Diva the Boss kumchomoa kwenye familia yake, kweli inakuwa ni gharama kubwa sana. Lakini wengine hawataji mahali. Kama tulimuona nani huyo, Irene Uwoya, yeye alifanyiwa interview na kuulizwa mahali yake yeye shingapi. Kitu ambacho alikisema ni kwamba yeye anachojali ni upendo wa dhati tu, wala hajali sura ya mtu, hajali kazi ya mtu, hajali pesa ya mtu, hajali kipato cha mtu, bali anachoangalia ni upendo wa dhati tu. Vile vile mwanadada huyu Jacqueline Wolper naye pia aliweza kuulizwa kuhusiana na mahali yake, ya kuweza kusema kwamba yeye pia anajali upendo wa mtu tu, angalii sura, kitambi, six packs, mara sijui nini, ya hivyo vitu vyote haviangalii, bali anachoangalia ni uwezo wa akili ya mwanaume, au sio? Ya kwamba ana akili kiasi gani, ni mpambanaji, mtafutaji na nini na vitu kama vile. Lakini wengine wanataja mahali. Sasa I don't know, lakini Zuchu pia hapa naona anaulizwa kuhusiana na mahali kwamba ni shingapi, ili jamaa jitokeze na kwenda kutoa kwa mamake, lakini ndio hivyo Zuchu hajataja, au sio? E bwana, ndo kitu ambacho sasa hivi kina kiki na kutrend mitandaoni, watu wengi design kama wanakizungumzia. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.